Vitu ambavyo vilivyopotea ndani ya nyumba zenu wakati bwawa lilivyopasuka, vile vitu ambavyo vinahusiana na familia tulisema kwamba tutavirudisha kama vitu, na leo tuna kaya 19 hapa ambazo tutawakabidhi vitu vyao vya aina mbalimbali, lakini hiyo ni si pamoja na fidia. Fidia tumeshalipa tayari, na kama mnavyofahamu mpaka jana tulikuwa tumeshalipa fidia ya asilimia 97. Katika watu 304 tumeshalipa watu 294. Kwa bado tuna watu 10, na watu 10 ni watu ambao wana malalamiko, wanalalamikiana wao kwa wao, kwa tunajaribu kujaribu kusuluhisha migogoro tunaweza kulipa, lakini tukasema kwamba tuanze kurudisha hivi vitu kama tulivyokuwa tumeahidi. Kuna watu ambao walikuwa na wamepoteza ardhi peke yake, lakini kwa kaya kama hizi za leo wenyewe walipoteza ardhi pamoja na nyumba zao. Na kwa kuongezea hapo tu wenye nyumba, tutaanza mchakato wa kujenga nyumba zao wakati wa mwezi wa 6. Tutakuwa na nyumba kama 47. Tumeshalipa kama bilioni 1 na milioni 800. Lakini tunaendelea kulipa fidia kama nilivyosema kwamba kuna nyongeza pia ya fidia upande wa mazao ambayo tutaifanya nafikiri wiki ijayo kwa wale waliokuwa na mazao na miti. Lakini kama nilivyosema chakula chenyewe tutafidia kama fedha, badala yake tutafidia kama chakula. Kwa hiyo tuna kama bilioni 1 milioni 800, na hiyo si pamoja na nyumba. Nyumba zitakuwa na gharama yake tofauti tunapokuwa tumeanza kujenga.
Tulikuwa tunasumbuka sana na makazi, tulipangishwa nyumba. Kwa sasa hivi lakini tuna maisha mazuri kwa kweli. Maji tunaletewa, chakula na fidia tumeshalipwa sasa hivi, tumeendelea maisha mazuri. Naenda kubadilisha maisha mengine, kuanzisha biashara nyingine ili niendelee na maisha mengine.
Nipongeze kampuni ya Williamson kwa kuliona hili walivyolipa wananchi, na vile vile nipongeze serikali inayoongozwa na Mama Samia, kwa kweli imesimamia vizuri sana katika kuwalipa fidia hawa wananchi.
Kwa hatua hii ambayo imefikiwa ni hatua moja kubwa sana. Ni kweli watu wetu wamelipwa stahiki zao kama kawaida.
Na tumeshukuru tumelipwa fidia zetu. Tunashukuru sana.
Tumelipokea vizuri zoezi hili kwa sababu wananchi wetu wote ambao walikuwa ni kama takriban 304 wameshalipwa fidia yao ya ardhi, mali pamoja na nyumba zao. Lakini pia tunashukuru kwa hivi vifaa ambavyo vilikuwa vimepotea, wamepata vyote na hakuna hata mmoja ambaye amekuwa na malalamiko dhidi ya mgodi. Wazitumie vizuri na waweze kunufaika dhidi ya fidia zao.